UZURI WA KUAZIMA, sehemu ya pili. Usiku ule kijijini Donge ulikuwa mrefu kwa Shakira. Alijifungia chumbani kwake, akapaka ile skrabu nyeusi ambayo ilikuwa na ubaridi wa ajabu, kisha akajifunika gubigubi. Usingizini alihisi kama maelfu ya sisimizi wanatembea usoni kwake, wakichonga pua yake na kulainisha ngozi yake. Asubuhi ilipofika, jogoo wa kwanza kuwika alimkuta Shakira ameshasimama mbele ya kioo chake cha mbao kilichopasuka. Alichokiona kilimfanya adondoshe kioo chini.
Mungu wangu. Ni mimi huyu.
Ule uso uliokuwa kama bokoboko sasa ulikuwa unateleza kama siki. Pua ilikuwa imesimama vizuri, midomo ilikuwa na rangi ya pinki ya asili na macho yake yalikuwa na mvuto wa ajabu kiasi kwamba hata nzi angeshindwa kutua bila kuteleza. Mungu wangu, mimi huyu! Shakira alijishika mashavu. Alihisi ngozi yake haina hata kovu moja, lakini ghafla alikumbuka sharti la bibi.
Maji yasiguze uso wako kamwe.
Maji yasiguse uso. Alichukua kitambaa kikavu, akajifuta shingo tu kwa umakini, akihakikisha hata unyevunyevu haupandi juu ya kidevu. Shakira alitoka nje akiwa amevaa gauni lake la zamani la maua, lakini uzuri wa uso wake ulifanya lile gauni lionekane kama vazi la hariri kutoka Ulaya. Alipofika sokoni, kijiji kilisimama. Mama mmoja aliyekuwa akitwanga muhogo alishindwa kushusha mtwango, ukamdondokea mguuni. Au jamani, huyu ni malaika au nani kashuka Donge? Kundi la vijana waliokuwa kijiweni, akiwemo Juma na Mudi, walibaki wameduaa. Mudi alishusha miwani yake ya meusi, mate akimshuka. Oya Juma, yule mrembo ni nani? Mbona simfahamu hapa kijijini? Mudi aliuliza akitetemeka sauti. Shakira alipita mbele yao akitembea kwa madaha. Alipofika mbele ya Mudi, alisimama na kutoa tabasamu ambalo lilimfanya Mudi ahisi moyo wake unapasuka kwa mapenzi.
Mambo Mudi, umeshanitambua au bado? Nitakuharibia brand yako.
Mambo Mudi, umeshanitambua sasa au bado naharibu brandi yako? Shakira aliuliza kwa sauti ya kishua. Mudi alidondoka kutoka kwenye benchi. Shakira, haiwezekani. Wewe ulikuwa na pua kama bomba la choo, yani hukuwa hivi. Hii ni filter za live au? Ni mimi Mudi, yule bodyguard wako. Mudi alipiga magoti pale pale mbele ya watu. Shakira, nisamehe, nilikuwa nimelewa pombe za mjini. Wewe ndiye mke wangu, tuliahidiana tangu tukiwa watoto. Jamani, huyu ndiye mke wangu mtarajiwa. Wanakijiji walianza kushangilia, huku wanawake wengine wakijawa na wivu wa kifo. Lakini katikati ya ule ushindi, jua la saa 4 lilianza kuchomoza kwa kasi.
Twende ukale nyumbani siku ya leo.
Sawa. Sawa.
Shakira, mpenzi, twende tukale chakula cha mchana nyumbani kwetu, Mudi aling'ang'ania, akitaka kumwonyesha kila mtu mrembo wake. Wakiwa njiani, joto liliongezeka. Shakira alianza kuhisi kitu kikimchoma kwenye paji la uso. Jasho. Alishtuka. Je, jasho ni maji? Alikumbuka onyo la bibi. Hata tone moja. Alianza kufuta paji la uso kwa haraka kwa kutumia mkono wake, lakini jasho lilikuwa linatoka kwa wingi kwa sababu ya hofu. Kila alipofuta, alihisi ngozi ya pale inapata moto kama inapigwa pasi. Mbona unajifutafuta sana malkia wangu? Mudi aliuliza akitaka kumshika uso. Usinituse. Shakira alifoka, akimkwepa Mudi kama ana ukoma. Usithubutu kunigusa uso Mudi. Nina aleji ya mikono ya wanaume. Mudi alibaki ameduaa. Hadi mimi mumeo? Siku 3 zilipita. Shakira alikuwa maarufu kuliko mkuu wa mkoa. Kila mwanaume alitaka kumwoa, lakini ndani ya moyo wake Shakira alikuwa anaishi kwenye gereza. Hakuweza kunawa uso. Harufu ya ile skrabu ilianza kutoa harufu fulani ya ajabu, mchanganyiko wa maua ya makaburini na mkaa. Kila alipolana alihisi uso wake unakuwa mzito kama amevaa kinyago cha chuma. Siku ya 4, mvua kubwa ilianza kunyesha ghafla. Shakira alikuwa akitoka kumwona Mudi. Radi ilipiga. Wanakijiji walianza kukimbia kutafuta kivuli.
Shakira, tukimbie! Ah! Mvua itatunyeshea.
Shakira, kimbia, utaloana. Mudi alimvuta mkono kuelekea chini ya mti, lakini upepo ulikuwa mkali. Matone makubwa ya mvua yalianza kuanguka. Shakira alijifunika uso kwa mikono yake yote miwili, akipiga yowe la hofu. Hapana, maji yasiniguse, maji yasiniguse. Tone moja la mvua lilipita katikati ya vidole vyake na kutua moja kwa moja kwenye shavu lake la kulia. Sauti kama ya chuma choto kikizamishwa kwenye maji baridi ilisikika. Shakira alipiga kelele ya uchungu haijawahi kusikika kijijini Donge. Pale tone lilipotua, moshi mweusi ulianza kufuka. Mudi alirudi nyuma kwa hofu.
Shakira, uso wako unatoa moshi. Shakira hakujibu, alikimbia kuelekea porini huku akilia. Lakini huko porini alikutana na kitu kilichomfanya damu yake igande. Yule bibi kizee alikuwa amesimama katikati ya mvua, lakini yeye halowani. Mvua ilikuwa ikikwepa mwili wa yule bibi. Bibi alicheka kicheko cha kishirikina.
Umeanza kuonja ladha ya uzuri, binti yangu.
Umeanza kuonja ladha ya uzuri, binti yangu. Kumbuka, kila urembo una bei yake. Lile tone moja limefungua ndoa. Sasa kila usiku utalazimika kunipa kitu ili nizibe hilo shimo la moshi usoni mwako. Unataka nini bibi? Shakira aliuliza akigaagaa juu kwa maumivu. Bibi alimsogelea na kumnongoneza sikioni. Nataka kucha 10 za binadamu ambaye anakupenda kwa dhati. Ukishindwa kuniletea kabla ya mwezi mwandamo, uso wako utapasuka na kutoa funza mbele ya Mudi wako. Shakira alizimia pale pale. Itaendelea.